Assalamu alayka ya Aba Abdillah. Assalamu alayka ya ibna Rasulillah. Assalamu alayka ya ibna Amiri al-Mu'minin. Assalamu alayka ya ibna Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'i al-alamin. Assalamu alayka ya aba al-a'immati al-hadin al-mahdiyyin. Assalamu alayka ya sari'a ad-dam'ati as-sakiba. Assalamu alayk ya sahib al-musibati ar-ratiba. Assalamu alayk wa ala jaddika wa abik. Assalamu alayk wa ala ummika wa akhik. Assalamu alayka wa ala al-a'immati min dhurriyyatik wa banik. Ashhadu laqad tayyaba Allahu bika at-turab wa awdaha bika al-kitab wa ja'alaka wa abak wa jaddaka wa akhak wa banika ibratan liulil albab. Ya ibna al-mayamin al-atyab التالين الكتاب، وجهت سلامي إليك صلوات الله وسلامه عليك، وجعل أفئدة من الناس تهوي إليك، ما خاب من تمسك بك ولجأ إليك. ليتنا سيدي كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. أطلوا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد. Katika maneno mazuri ya kuanza nayo ya al-Imam al-Husayn alayhi salam ni yale maneno aliyomwambia kaka yake Muhammad ibn al-Hanafiya alipomtaka kwamba asiondoke abakie Karbala kwa sababu Yazid ibn Muawiya hawezi kumwacha. Akatamka maneno yake mazuri, na maneno yake yote ni mazuri. Akasema ya kwamba innama kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi amuru bilma'ruf wa anha 'anil munkar. Maneno haya al-Imamu al-Husaini aliyasema baada ya watu tofauti akiwemo na ndugu yake Muhammad ibn al-Hanafiya kumtaka kwamba abakie wasiondoke. Lakini Imam alikuwa na mtazamo tofauti anavyoiangalia Karbala. Innama kharajtu litalabi al-islah, hakika hapana vingine kinachonifanya nitoke, natoka kutengeneza mambo, natoka kurekebisha mambo katika umma wa baba yangu, na nataka nifuate mwenendo ule ule wa babu yangu na baba yangu, wa asiru ala tariqati jaddi wa abi, na nifuate mwenendo ule ule wa babu na mwenendo wa baba. Maneno haya ni maneno makubwa mno. Hapa kuna maswali mengi ambayo watu wengi wanajiuliza na majibu yako hapa. Swali la kwanza, kwa nini Huseni? Nadhania bila shaka ni swali watu wengi wanajiuliza. Kwa nini Huseni? Na kwa nini kinapofika kipindi cha Muharram huzni ya kifo cha Huseni inatawala tofauti Na kifo cha Mtume, kifo cha Imam Ali, kifo cha Bibi Fatima, ambao hawa ni bora hata kuliko al-Imam al-Hussein. Kwa nini ihtimam? Kwa nini umuhimu unaelekezwa kwa Hussein kinyume na wengine? Kwa nini kuna ufuatiliaji maalumu kuhusiana na tukio la kifo cha Hussein? Kwa nini ufuatiliaji huu hauwi katika matukio mengine? Na mimi nakumbuka katika maswali yaliyonisumbua mno wakati nikitafuta kuyajua madhehebu ya Ushia, wakati nikitafuta kuutambua Ushia na kutambua madhhabi ya Ahlul Bait, moja ya jambo ambalo lilikuwa ni gumu kwangu lilikuwa ni hili: kwa nini Hussein? Mtume bila shaka ni bora kuliko Hussein. Kwa nini Hussein? Ali bila shaka ni bora kuliko Hussein. Fatimatu Zahra bi abi wa ummi ni bora zaidi kuliko Hussein. Kwa nini Hussein? Mbona kikifika kipindi cha Hussein ndiyo watu wanavaa nyeusi? Na bahati nzuri baadhi ya sehemu wanavaa nyeusi siku 40 kuanzia kifo cha al-Imam al-Hussein mpaka msiba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, 28 Safar. Kwa nini? Kwa nini ikiingia Muharram ndicho kipindi pekee watu wanahuzunika, watu wanalia wenyewe? Maimamu akiwemo al-Imamu Sadiq alayhi salam, lam yura dhahika, alikuwa hacheki hata siku moja ukiingia Muharram. Na ikifika siku ya 10 inaonekana huyu ni mtu mwenye huzuni, ni mtu aliyefiwa. Al-Imamu Ridha alayhi salam tunamuona ile ihtimamu yake na kuwataka watu na kuwaalika watu. Du'bal al-Khuzai anakuja anamuimbia imamu, imamu anamwambia ngoja kwanza niwalete familia yangu. Analeta familia yake, wanasikiliza msiba wa al-Imam al-Hussein na imamu analia mpaka kupita kiasi. Kwa nini Hussein? Haya ni maswali ambayo wengi tunajiuliza, lakini maswali haya tutayajibu katika nukta tatu za haraka haraka. Nukta ya kwanza, kwa nini Hussein? Nukta ya kwanza, kwa nini Hussein? Kwa nini Hussein? Naomba kwa nini Hussein tuijibu kwa nini Hussein kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaposema Husainun minni wa ana minal Husain. Allahu akbar. Husainun minni wa ana minal Husain. Husaini anatokana na mimi. Nadhania kama ibara hii iko wazi na nyepesi. Husain anatokana na mimi kwa sababu Husaini mama yake ni Fatima, na Fatima ni binti ya Mtume Muhammad. Kwa hivyo Husaini kutokana na Mtume Muhammad ni jambo la kawaida, ni mjukuu wake, ni mwanawe, ni mtoto wa binti yake ya kike. Baba yake Hussein ni Ali. Ali na Mtume Muhammad ni watu wa familia moja, ni ndugu moja. Lakini virozo na maajabu ni haya maneno, wa ana minal Hussein hapa, wa ana, na mimi natokana na Hussein, na mimi natokana na Hussein. Mtume anatokana na Hussein vipi? Wa ana minal Hussein, na mimi natokana na Hussein. Aha. Na mimi natokana na Hussein, maana yake mambo yote yanayomuhusu al-Imam al-Hussein yanamuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ana min al-Hussein Chochote alichokisimamia al-Imamu al-Husayn kinamuhusu Mtume Muhammad. Chochote alichokifanya al-Imamu al-Husayn sio cha kwake, hicho ndiyo hicho hicho cha Mtume Muhammad. Kwa ibara nyingine nzuri, lau Mtume Muhammad angekuwepo kipindi cha Yazid ibn Muawiya, Mtume angetoka akaenda Karbala kupambana na Yazid na akafa kama alivyokufa Husain. Husainun minni wa ana min al-Husain. Kwa hivyo ni watoe shaka na wasiwasi kwamba kwa nini Husaini, kwa nini hatumlilii Mtume? La, bila aksi, tunapomlilia al-Imam al-Husain ndiyo tunamlilia Mtume Muhammad. Tunapomuhuzunikia al-Imam al-Husain ndiyo tunamuhuzunikia Mtume Muhammad. Tunapokusanyika kwenye majlisi hizi za kumwenzi al-Imam al-Husain ndiyo tunamuenzi Mtume Muhammad. Na ndiyo maana vikao hivi vimekuwa na taufiki. Majalisi za kumzungumza Husaini zina taufiki ilahi, zina mkono wa Mungu, na kuonyesha kwamba zina mkono wa Mungu, ndiyo maana kila siku zinazidi. Kuanzia Husaini ya uwawe, majlisi hizi ndiyo zilianza na Bibi Zainab, na mpaka leo hazijakatika. Kila siku zinakwenda mbele, kila siku zinazidi. Kwa nini? Kwa sababu zina ridhaa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaomuomboleza Husaini, tusiwe na wasiwasi, tusiwe na shaka, tusije tukaingiwa na wasiwasi, mbona tumemuacha Mtume hatumuombolezi? Kitendo cha kumuomboleza Husain, tunamuomboleza Mtume Muhammad. Msije mkapata na wasiwasi, mbona nyinyi Mashia siku ya Ghadir Khum ambayo ndiyo siku kubwa ya Ushia, mbona hiyo siku hamuienzi, mmeuchukua Muharram? La, tunapoikumbuka Muharram, tunapomlilia Hussein, ndiyo tunalikumbuka tukio la Ghadir Khum, ndiyo tunalienzi tukio la Ghadir Khum. Husainun minni wa ana min al-Husain. Kwa nini Imamu Hussein? Naomba nilijibu swali hili jingine. Kwa nini Husaini tu? Naomba tulijibu kwa maneno ya mmoja wa maimamu 12, au kwa ibara nyingine makhalifa 12, au kwa ibara nyingine mawasii 12, ambao hawa tumehusiwa maelekezo ya Uislamu wa Mtume Muhammad tuuchukue kutoka kwao kwa hadithi zilizothibiti kwenye vitabu vya Waislamu wote. Al-a'immatu min ba'di 12, maimamu baada yangu mimi, makhalifa baada yangu mimi, mawasii baada yangu mimi ni 12. Na mwenye kitabu cha Faraidu Simtain ana maneno mazuri, anasemaje? Na ni alim katika maulama wakubwa wa Kisunna. Anasema al-a'immatu min ba'di 12 kulluhum ma'sumun, maimamu au viongozi baada yangu mimi ni 12, wote ni ma'sumun, wote Mungu amewakinga na kufanya madhambi. Awwaluhum Ali ibn Abi Talib, wa kwanza wao ni Ali ibn Abi Talib, wa akhiruhum al-Mahdi alladhi yamla'u al-ardha qistan wa adla ba'da ma muli'at dhulman wa jawra. Naomba salawat. Alim katika maulama wakubwa wa kisunna, si alimu wa kishia. Na mwenyewe al-Imamu Dhahabi anasema kipindi cha Mwenye kitabu hiki cha Faraidu Simtain al-Imamu al-Juwaini, kulikuwa hakuna a'lamu nnas, hakuna mwenye ilmu kubwa katika ilmu alhadithi kama bwana mkubwa huyu. Ananakili hadithi ya kwamba maimamu viongozi baada ya mtume, makhalifa baada ya mtume, ambao tuuchukue Uislamu wa mtume kupitia wao ni 12. Wa kwanza wao ni Ali ibn Abi Talib na wa mwisho wao ni al-Imamu al-Mahdi. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, tunapomuhuzunikia al-Imam al-Husayn, kwa kipengele cha kwanza nimesema ya kwamba tunachokifanya kwa ajili ya Hussein ndicho tunachokifanya kwa ajili ya mtume. Na Husaini hana lake, haya yote ya Husaini ni ya mtume sallallahu alayhi wa alihi. Al-Imamu Sadiq kwenye kulijibu swali la pili, kwa nini Husaini? Al-Imamu Sadiq anasema Husaini ni safinatun najah. Allahu akbar. Husaini ni jahazi la uokozi. Wa kulluna safinatun najah, sisi sote ni jahazi la kuwaokoa watu, lakini jahazi la Husaini ni asra. Naomba salawat. Sisi Ahlul Baiti wote ni jahazi la uokovu, lakini jahazi la Husaini ni haraka. Kwa ibara nyingine nzuri, ukitaka uokoke kwa haraka, ukitaka ufanikiwe kwa haraka, ukitaka ufike kwenye malengo yako kwa haraka, mkamate al-Imam al-Husayn. Allahu akbar. Na ndiyo maana mwenyewe al-Imam Sadiq ni imamu maasum, lakini anatembea kwa miguu, anakwenda Karbala, anakwenda kumzuru Abi Abdillah al-Husayn. Hatosheki na hayo, anasimama kuwazuru akina John Muafrika aliyeuawa Karbala, anasimama kuwazuru akina Al-Hurr ibn Yazid ar-Riyahi, anasimama kuwazuru, alafu anawaambiaje? Anawaambia hivi, laitana kunna ma'akum fanafuza fawzan adhima. La ilaha illa Allah. Imam Maasum anatamani kwamba angekuwepo na yeye katika gurupu la waliouawa na al-Imam al-Husayn alayhi salam. Na ndiyo pale anaposema ya kwamba jahazi la al-Imam al-Husayn ni haraka kumfikisha mtu kwenye malengo. Na mwisho, ndugu zangu, nataka niwaambieni, community yoyote, jamii yoyote iliyomkamata al-Imam al-Husayn lazima inyooke, lazima ibakie katika mstari, lazima ibakie katika mstari. Kwa hivyo tukiwa na sira ya kumkumbuka Hussein, ya kutokukatika na majalis za al-Imam al-Hussein, lazima jamii yetu itakuwa jamii ya wachamungu, itakuwa jamii ya wafuasi wa Ahlul Bait siku zote. Kwa hivyo jahazi la al-Imam al-Hussein linakufikisha haraka mno kwenye malengo. Muda hauniruhusu, lakini hapa na mifano mingi. Lakini mwisho, kwa nini Hussein? Aha. Kwa nini Hussein? Kwa sababu, nukta ya tatu muhimu hii, kwa sababu amesema msemaji Hussein al-Islamu Muhammadiyul wujud, Muhammadiyul asil, Husainiyul baqa. Allahu akbar. Uislamu kupatikana kwake, mafunzo yake yamefunzwa ni Mtume Muhammad. Lau si Mtume Muhammad tusingekuwa na kitu kinaitwa Uislamu. Lakini kubakia kwa huu Uislamu ni kwa sababu ya al-Imam al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Islamu Muhammadiyul wujud, Husainiyul baqa. Lau Si mapinduzi ya Hussein, lau si Hussein kukubali kuuawa kinyama na kikatili katika ardhi ya Karbala, tusingekuwa na kitu leo kinaitwa Uislamu. Huenda hili likawa ni gumu kidogo kwenye baadhi ya vichwa vya watu, lakini nataka nitoe mifano miwili mitatu kulingana na muda. Ndugu zangu, siku zote annasu ala dini mulukihim, siku zote watu wanafuata dini ya watawala wao. Yani mtawala anayetawala ndiye anayeweza kuwabadilisha watu kwenye mrengo fulani kwenda kwenye mrengo mwingine. Na wapeni mfano wa Irani. Nchi ya Irani ni nchi ya Masuni, si nchi ya Mashia. Nazungumza maajabu leo. Nchi ya Irani sio nchi ya Mashia. Asili ya Irani ni nchi ya Masuni. Na ndiyo maana wasomi wakubwa wa hadithi wamezikwa Irani. Al-Imamu al-Bukhari mwenye Sahihu al-Bukhari amezikwa Kandahar, ambayo Kandahar ilikuwa ni Irani. Al-Imamu Tirmidhi amezikwa Irani. Al-Imamu Ibn Majah yuko Irani. Maimamu wale wa hadithi wakubwa wa Kisuna wote ni wa Irani. Maimamu wanne, Al-Imamu Shafi'i, Al-Imamu Malik, Al-Imamu Ahmad bin Hanbal, Al-Imamu Abu Hanifa, hawa wanne, watatu ni Mairani, mmoja tu ndiyo Mwarabu. Kwa hivyo asili ya Irani si Irani ya Mashia. Irani asili ni nchi ya Masuni. Lakini imekuwaje Irani ya Mashia? Imebadilikaje Irani? Kwa sababu mfalme alibadilisha madhhab akawa Shia, akalazimisha nchi nzima iwe nchi ya Mashia. Na ndio maana leo asilimia kubwa ya Wairani ni Mashia. Kwa hivyo annasu ala dini mulukihim. Yazid alikuwa haswali, ndiyo kiongozi wa Waislamu, yani ndiyo mufti, haswali, hafungi, hana habari ya dini, mlevi, mnywa pombe. Hivi unategemea nchi ambayo mfalme wake, mtawala wake analingania ulevi, uchafu, kuto kuswali? Hivi unadhania baada ya miaka 20 nchi hiyo watapatikana watu wanaoswali? Annasu ala dini mulukihim. Nikupe mfano mwingine wa mwisho mzuri tu, media ambayo inatawala leo. Leo wanafunzi wetu hawa, kama utatoa maswali kuwauliza, kwa mfano swali Kilimanjaro ni nini? Hili swali huenda likawa na majawabu tofauti. Kwa nini? Kwa sababu Kilimanjaro kila siku tunaiona kwenye matangazo ya ma-TV, Kilimanjaro ni aina fulani ya kinywaji, na hivyo hivyo baadhi ya vitu vingi. Sasa lao si al-Imam al-Hussein kwenda kuuawa Karbala kwa kifo kile cha kinyama na kikatili, hii la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah tusingekuwa nayo leo, kwa sababu utawala uliopo ulikuwa ni utawala wa kuhakikisha la ilaha illa Allah inafutwa, inasambaratishwa na wala haibaki. Na ndiyo maana Maulati Zainab alipomuona kaka yake ameanguka alisemaje? Alisema maneno maarufu na maneno makubwa, Allahumma taqabbal minna hadha alqurban alazim, Mungu tukubalie huyu mtu ambaye amekuja afe kwa ajili ya kuubakisha Uislamu wa Mtume Muhammad. Na ndiyo maana mwenyewe, na tuko katika msafara wa kutoka al-Imam al-Hussein kuelekea Karbala, katika maneno aliyoyajibu alipoambiwa Karbala unakwenda kuuawa. Alimwambiaje Ummu Salama? Alimwambia Ummu Salama, shaa Allah an yarani katila wa shaa Allah an yarahunna sabaya. Allahu akbar. Mungu amependa, Mungu amependa anione mimi na kwenda kuuawa kifo cha kinyama katika ardhi ya Karbala. Wa shaa Allah an yarahunna sabaya, na Mungu amependa kuwaona hawa watoto wangu na mabinti zangu wanakamatwa mateka, wanafungwa nyororo. Hilo Mungu amelipenda. Kwa nini amelipenda? Amelipenda kwa sababu ya kuuawa kwake na kifo chake ndiyo kubakia Uislamu wa Mtume. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, haya madhahabu mengine unayoyaona licha ya Ushia, lau si kifo cha Hussein, athari hiyo pia isingekuwepo, kwa sababu watawala waliotawala walikuwa wanahakikisha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah inafutwa. Na mwenyewe Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, wakati anataka kutoka kuelekea Karbala, sehemu ya kwanza kabisa aliyokwenda kuaga, alikwenda kumuaga Mtume Muhammad. Alikwenda kaburini kwa babu yake. Alipokwenda kwenye kaburi la babu yake siku ya kwanza, siku ya pili akaamkia huko. Al-Imam alipofika kaburini kwa babu yake akaswali rakaa nyingi mno, akawa anarukui, anasujudi. Baada ya kumaliza hapo, akasema, analiambia kaburi la Mtume, Allahumma inna hadha qabra nabiyyika Muhammad, ewe Mola wangu wa haki, hakika hili ni kaburi la mtume wako Muhammad. Wa ana ibnu binti nabiyik, na mimi ni mtoto wa kiume wa binti ya mtume wako. Wa kad hadarani min al-amri ma qad alimt, na nimefikwa na jambo hili ambalo wewe mwenyewe mtume unaliona. Mimi lazima niondoke kuelekea Karbala. Hapa tena sio amani kwangu. Allahumma inni uhibbu al-ma'ruf wa unkiru al-munkar, Mungu mimi napenda kuamrisha mambo mema, napenda kuitengeneza jamii. Wa as'aluka ya dhal jalali wal ikram, na kuomba wewe Mwenyezi Mungu mtukufu, bihaqi alqabri wa man fihi, kwa haki ya kaburi hili na aliyomo ndani ya hili kaburi. Illa ikhtarta li ma huwa laka ridha, ila Mwenyezi Mungu nichagulie lile ambalo unaliridhia, walirasulika ridha, na mtume wako analiridhia. Baada ya hapo Imamu Husaini akawa analia. Alipokuwa analia akapata kausingizi. Alipopata usingizi, ndani ya usingizi akamuona mtume. Mtume akiwa ndani ya gurupu kubwa la malaika. Upande wa kuume mtume amezungukwa na malaika, upande wa kushoto na mbili, na mbele yake. Fadhamma al-Husaina ila sadri, mtume akamchukua Husaini akamkumbatia kwenye kifua chake. Waqabbala baina ainaihi, alipomweka kifuani mtume akambusu Husaini kwenye macho yake mawili, akambusu upande huu, akambusu na upande huu, kana kwamba mtume alikuwa anajua kwamba moja ya macho ya al-Imam al-Husain yatapigwa mshare, yatokwe na damu na Husaini awe haoni. Na ndivyo ilivyotokea wakati Husaini alipokuwa katika mapambano, moja ya mshare ulimwangukia kwenye jicho lake. Mtume akambusu kwenye macho yake mawili, akawa anamwambia, Habibi Husain, kipenzi changu Husain, Kaanni araka an qaribin murammalan bidimaik madhbuhan biardhi Karbala. Kipenzi changu ewe Husain, kana kwamba nakuona kwa macho yangu mawili ya Husain, kana kwamba nakuona kwa macho yangu mawili, siku sio nyingi utakuwepo katika ardhi ya Karbala, utapigwa mishare, utapigwa mapanga, utaanguka chini, murammalan bidimaik, utaanguka chini umetapakaa damu. Uko katika ardhi ya Karbala, katika gurupu miongoni mwa umma wangu. Wakati wa mashambulizi hayo utakuwa una kiu, lakini hakuna mtu yoyote atakayekupa maji. Nasikitika watu hawa eti wanatarajia shafaa na uombezi wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Habibi Husain, kipenzi changu Husain, inna abaka wa ummaka wa akhak kadimu alayya wa hum mushtaquna ilaik. Kipenzi changu Husain, hakika baba yako na mama yako na ndugu yako wote wamenifuata, wa hum mushtaquna ilaik, wote wanakutamani, wanasema Husaini njoo kwetu, duniani tena sio mahala pako pa kuishi Husain. Habibi Husain, inna abaka wa ummak, baba yako Amirul Mu'minin, mama yako Fatimatu Zahra, ndugu yako Hasanul Mujtaba, hao wote wamenifuata, wanasema Husaini tena wewe duniani sio mahala pako pa kuishi. Habibi Husain, inna abaka wa ummaka wa akhak qadimu alayya wa hum mushtaquna ilayk. Husaini akalia, akamwambia babu yake, basi babu, nichukue hapo ulipo na mimi niingize katika kaburi lako. Babu yake akamwambia, la budda an turzaqa shahada, lazima uondoke uende Karbala ukapate shahada. Lazima uondoke uende Karbala ukasimame kwenye uwanja wa mapambano, upambane, urushiwe mawe kwenye uso wako, urushiwe mishare kwenye uso wako, ukatwe shingo yako ukiwa uko peke yako, wahidan faridan la nasira laka wala muina, ukiwa huko peke yako huna mtu wa kukusaidia. Husaini, lazima uende Karbala, uende ukasimame huo uko peke yako, uanze kusema hal min nasirin yansuruni, je, yuko mtu ambaye anaweza kunisaidia akanisaidia? Ya Aba Abdillah, ewe mjukuu wa Mtume, ewe sahaba wa Mtume, hal min nasirin yansuruni. Natamani tungekuwepo Karbala leo, tumejaa hapa mamia tunakuomboleza. Tungekuwepo Karbala tungekusaidia ya Aba Abdillahi al-Husain, tungemzuia Shimru Dhiljawshan kukata kichwa chako, tusingemruhusu. La budda an turzaka shahada. Husaini, lazima uende Karbala ukauawe, ukapate kifo cha kishujaa. Liyakuna laka ma kataba Allahu fiha min athawabi alazim, ili upate malipo makubwa ulioandaliwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Husain, kuanzia sasa uwe ukijua fa ummuka wa abuka mama yako na baba yako, wa ammuka na ami yako, Fatima, Amirul Mu'minin Ali, Hamza, Jaafar at-Tayyar, hao wote tuhsharuna yawma alqiyamati fi zumratin wahida, mtafufuliwa nyote katika gurupu moja. Husaini akaamka usingizini, Akawaelezea hii ndoto familia yake, ahli baiti wake waliposikia wakazidi kulia, wakazidi kuhuzunika. Kathura bukauhum, wakazidi kulia. Waalimu qurba almaw'id, wakajua kwamba muda wa kufa ndiyo huu unakaribia, umekushafika. Dada yake Zainab waliposikia maneno haya wakakusanyika kwa pamoja, wakawa wanalia kwamba Huseini msafara wake wa kuelekea Karbala ni msafara ambao hakuna kurudi. Huseini akawafuata. Alipofika akawaambia, nyamazeni, hakuna sababu ya kulia. Wakamwambia Huseini, kwa nini tusilie na tusikuomboleze? Kwa sababu fahuwa indana kayaumi mata fihi Rasulullah, siku hii ya leo haina tofauti na siku aliyokufa Mtume. Siku hii ya leo haina tofauti na siku aliyokufa Ali. Siku hii ya leo haina tofauti na siku aliyokufa Fatima na Hasan. Ya Habib al-Abrar, ewe kipenzi. Sauti zikazidi kulia, watu wakazidi kulia na kutoa machozi. Zainab na wenzake wakamwambia Hussein, tumesikia sauti inatokea mahala, lakini hatujui ni sauti ya nani. Sauti inasemaje? Sauti inasema hivi: wa inna qatila taffi min ali Hashimi adhalla riqaba almuslimina fadhallati la ilaha illa Allah. Kuna mtu mmoja ataelekea katika ardhi ya Taf, katika ardhi ya Karbala. Mtu huyo mmoja ni katika kizazi cha Hashim. Kifo chake na kuuawa kwake itakuwa ni sababu ya kuudhalilisha Uislamu na kudhalilishwa Waislamu. Alatil aswatu bilbukaa, sauti zikazidi kulia, sauti zikazidi kunyanyuka baada ya kusikia maneno hayo, kana kwamba namuangalia Zainab anatembea nyuma ya al-Imam al-Hussein, kana kwamba namuona Zainab na al-Imam al-Hussein baada ya kwenda kuaga kaburi la Mtume. Bila shaka ilibidi kuaga kaburi la mama yake Fatima, kana kwamba namuona Zainab na Fatima, Zainab na Hussein wanaelekea kwenye kaburi la al-Madhlumatu Fatima. Allahu akbar, wanaelekea kwenye kaburi la Fatima. Ya Maulaya ya sahiba zaman, katika kitu ambacho katika jambo linalohuzunisha na kuwaliza mashia ya sahiba al-asr na kuwaliza Waislamu wanaowapenda masharifu na kizazi cha Mtume, ni pale mashia wanapoondoka Tanzania wanakwenda Najaful Ashraf wanamzuru Ali, wanakwenda Karbala wanamzuru Hussein, wanakwenda Samarra wanawazuru maimamu wawili waliozikwa kule, wanakwenda Kadhimia wanawazuru maimamu wawili, wanakwenda Irani Mashhad wanamzuru imamu mmoja, wanakuja zao Madina wanawazuru takriban maimamu wanne katika ardhi ya Bakia, wanakwenda msikitini wanamzuru Mtume Muhammad. Lakini wafuasi wa masharifu na wauliza, ni wapi mnapomzuru Fatima? Kaburi la Fatima liko mahala gani mnakwenda kulitembelea na kulizuru? Kana kwamba namuona Hussein na dada yake Zainab wanakwenda kumzuru Fatima. Walipofika, ajala bibasarihi, akazungusha uso wake, anaangalia huku na kule. Wayunadi bilisani lhali, huku akisema umma ya Fatima ana azizuki lhusein, mama yangu, ewe kipenzi changu, mama yangu, mimi ni kipenzi chako Hussein.
Rahilun anki ila ardi lkarbi walbala. Ya Zahra. Mama yangu Fatima, mama yangu Zahra, hapa nilipo nimekuja kukuaga, naelekea kwenye ardhi ya matatizo na mabalaa, ardhi ya shahada, ardhi ya damu. Umma ya Fatima, ana azizuki lhusain rahilun anki ila ardi lkarbi walbala walshahada waddima. Umma astaudiuki llah, mama kwa heri, hapa nilipo naelekea. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wal aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alayka ya Aba Abdillah. Assalamu alayka ya ibna Rasulillah. Assalamu alayka ya ibna Amiril Mu'minin alayhi salam. Assalamu alayka ya ibna Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayka ya abal a'immati al-hadin al-mahdiyyin. Assalamu alayka ya sari'a ad-dam'ati as-sakiba. Assalamu alayka ya sahiba al-musibati ar-ratiba. Assalamu alayk wa ala jaddika wa abik. Assalamu alayk wa ala ummika wa akhik. Assalamu alayk wa ala al-a'immati min dhurriyyatika wa banik. Ashhadu laqad tayyaba Allahu bika at-turab wa awdaha bika al-kitab wa ja'alaka wa abak wa jaddaka wa akhaka wa banik ibratan li ulil albab. Ya ibna al-mayamin al-atyab at-talin al-kitab. Wajjahtu salami ilayk. Wajjahtu salami ilayk. Assalamu alayka ya Aba Abdillah. Wajjahtu salami ilayk. Salawatullahi alayk. Salawatullahi wa salamuhu alayk. Waja'ala af'idatan minan nasi tahwi ilayk. Ma khaba man tamassaka bik wa laja'a ilayk. Laitana sayyidi kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan 'azima. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa taufiki zako ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, wote tuliohudhuria mahala hapa, kila aliyekuwa na changamoto ya maisha, kila aliyekuwa na changamoto katika maisha yake, Mwenyezi Mungu muondoshee changamoto aliyokuwa nayo. Kila aliyekuwa na matatizo katika familia yake, yeye na wanawe, yeye na mkewe, yeye na mumewe, yeye na watoto wake, yeye na wanafunzi wake, Mwenyezi Mungu muondoshee changamoto na matatizo aliyokuwa nayo. Ilahi, kwa baraka za Abi Abdullah al-Husayn alayhi salam, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, sisi tuliohudhuria hapa, hali zetu za uchumi ni mbaya, mifuko imekuwa mizito, mifuko imekuwa mitupu, shilingi imekuwa imepotea, hali zetu za uchumi zimekuwa mbaya.
Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za kilio cha Zainab alayha salam, Mwenyezi Mungu ya Rabbi tufungulie milango ya riziki ya Rabbal Alamin. Sote ya Rabbi tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, tuliohudhuria hapa kuna watu wana magonjwa mengi, wengine wamesafiri mpaka nje ya nchi, lakini bado ya Rabbi wana matatizo, bado ni wagonjwa. Tunakuomba kwa baraka za majlisi hii, kwa baraka za machozi haya yaliyotoka kwa sababu ya kumpenda Mtume na kumhuzunikia Mtume. Mwenyezi Mungu, kila aliyekuwa na maradhi muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Kila aliyekuwa na afya yenye utata, Mwenyezi Mungu muondolee afya hiyo yenye utata. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe afya katika afya yako, utupe siha katika siha yako ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu vile vile ya Rabbi, walioandaa majlisi hii, hususan mama yetu ambaye anafanya kazi kubwa ya kuwalea watoto, Mwenyezi Mungu mpe nguvu katika nguvu zako, mpe taufiki katika taufiki yako. Mwenyezi Mungu muwezeshe katika jambo hili ambalo limetengeneza umma watoto wa Kiislamu aweze kwenda mbele vizuri. Mwenyezi Mungu, changamoto zilizomtokea hapo nyuma ya Rabbi kwenye utendaji wake, Mwenyezi Mungu changamoto hizi kwa baraka ya Abi Abdullah Hussein ziondoe aweze kwenda mbele ya Rabbal Alamin. Changamoto zinazomkabili katika utendaji wake na matatizo yaliyomtokea, Mwenyezi Mungu ya Rabbi mpe kinga, upalinde mahala hapa na umlinde ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, na mwisho ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, waliozikwa sehemu tofauti, waliozikwa kabristani, waliozikwa Sungwi, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kuanzia siku hii ya leo na kaburi ya baba zetu, nyanya zetu, wazee wetu, pasi na kumsahau shekhe wetu na saidi wetu mkubwa Said Akhtar Ridhawi ambaye ni muasisi wa jambo hili. Mwenyezi Mungu, kuanzia siku hii ya leo, adkhil ala ahli alquburi surur, tia furaha ya Rabbi katika makaburi ya ndugu zetu waumini. Adkhil ala ahli alquburi surur, tia furaha ya Rabbi katika makaburi yao. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil janna, Mwenyezi Mungu ya Rabbi yafanye makaburi yao ni mabustani katika mabustani ya peponi. Wala taj'al quburahum hufratan min hufari niran, na wala ya Rabbi usiyafanye makaburi yao ni mashimo katika mashimo ya motoni. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawati thalatha marrat ala hubbi az-Zahra.